اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. يقول الحق سبحانه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله فاتقوا الله يا عباد الله لعلكم تفلحون. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislam, min as-sunani al-mahjura wal-matruka inda al-ba'd minna wa hiya ibadatun 'azima ya'udu khayraha 'ala al-mar'i wa 'ala ikhwanihi al-muslimin. Maudhui yetu leo bimashiatillah ni kuhusu sunna ambayo kwamba wengi wetu tumeigura, sunna ambayo kwamba wengi wetu tumeiacha, nayo ni ibada kubwa sana. Yaudu khairuha ala almar'i wa ala ikhwanihi almuslimin. Sunna hii khairi yake hurudi kwa mwenye kuiomba, ala almar'i, kwa yeye mwenye kuiomba mtu huyo, wa ala ikhwanihi almuslimin, kisha inakwenda khairi hii mpaka kwa ndugu zake Waislamu. Wa biha yuhaqiqu almar'u umniyata, na sunna hii inamuhakikishia mtu matarajio yake anayoyataka. Wa yu'ta su'ulahu, na inampa haja zake anazoziomba. Wa tad'u lahu almalaika, na sunna hii inaomba dua na malaika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi sunna, lakini sunna hii ndugu zangu Waislamu, la yaqumu biha illa man kana fi qalbihi as-safa, haisimami wala haipati natija sunna kama hii, wala haina kheri au kupata mwelekeo sunna kama hii isipokuwa kwa mtu ambaye kwamba fi qalbihi, kwenye moyo wake ni msafi, moyo wake ni msafi. Wakana fi qalbihi salamatun ala ikhwanihi almuslimin, kisha ipatikane moyo wake ana amani na ndugu zake Waislamu, hana hasad, hana hikdi, hana mafundo, wala hana katika mambo ambayo kwamba katika maradhi ya moyo. Hadhihi sunna ibadallah, ad-du'a li akhika almuslim bi dhahri alghaib. Sunna yenyewe ni kumuombea ndugu yako Muislam bi dhahri alghaib, kwa njia ambayo yeye hajui kama wamuombea. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ni sunna wengi wetu tumeigura, sunna wengi wetu tumeiacha, na kheri yake ya kufikia wewe kisha yamfikia ndugu yako Muislamu. Lakini kama tulivyosema, huwezi kuipata sunna hii uhakika wake mpaka kwanza uwe fi qalbihi safa, moyo wako ni msafi, huna chuki na mtu. Wakana fi qalbihi salama, na moyo wako una salama na amani kwa ndugu zako Waislamu. Yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kama fi sahihi Muslim, qala sallallahu alaihi wasallam, ma min 'abdin muslimin yad'u li akhihi al-muslim bi dhahri al-ghaib illa qala al-malak amin wa laka bimithli. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna katika mja Muislamu atakayemwombea ndugu yake Muislamu dua bi dhahri al-ghaib, kwa njia ambayo kwamba ndugu yake haijui siri hiyo, siri yako ukawa wamwombea ndugu yako dua, ye hajui kama yeye wamwombea khairi, isipokuwa malaika ambaye kwamba Allah amemwakilisha malaika huyo, kazi yake ni hiyo tu, husema amin walaka bimithlihi, kwamba Allah itakabali dua yako unayoiomba, Kisha walaka bimithli, na Allah subhanahu wa ta'ala akupe mfano wa unaoyaomba. Ile khair unamwombea ndugu yako Allah subhanahu wa ta'ala itakabali, kisha naye Allah subhanahu wa ta'ala akupe bimithlihi, mfano wa hiyo khair unayoiomba. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wa qawluhu bi dhahri al-ghaib ay fi sirrihi li'annahu ablaghu fi al-ikhlas. Imam an-Nawawi asema na hii neno bi dhahri al-ghaib, kwamba yoyote atakayemwombea ndugu yake Muislamu dua bi dhahri al-ghaibi, kwa njia ambayo kwamba hajui, kwenye siri, hii humfikisha mtu ablagh al-ikhlas, kilele cha ikhlas, kuonekana mtu huyu ana ikhlasi hali ya juu, kwamba yuamwombea ndugu yake Muislamu dua na yeye hajui kama yamwombea. Fa ayu du'ain a'zam min hadha? Ndugu zangu Waislamu, ni sampuli gani ya ukubwa dua kama hii? Falladhi yu'minu min du'aika almalak thumma yaqulu almalak walaka bimithli. Dua hii anaitikia amin ni malaika, unayeomba ni wewe, anaitikia amin ni malaika, kisha anayekuombea wewe ni malaika. Malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa lolote na wafanya alioamrishwa. Kwa hivyo wewe unaomba dua, anaitikia amin ni malaika dua hiyo, kisha anayekuombea wewe kheri kama unayemwombea ndugu yako Muislam ni malaika. Walihadha kana min fuqaha salaf, walikuwa watu wema waliotangulia, idha aradu an yasalu Allah haja, wanapotaka kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala haja fulani, jambo fulani, basi yasaluna tilka alhaja liikhwanihim almuslimin, huiomba haja hiyo kupitia kwa ndugu zao Waislamu. Ataka khairi fulani, huiomba khairi ile impate ndugu yake fulani, ili na yeye apate mfano wa ile khairi aliyemwombea ndugu yake Muislamu. Fayalamun, walikuwa wakijua watu wema waliotangulia, anna alladhi yu'minu ala du'aihim almalak walladhi yad'u lahum bitilka alhaja huwa almalak wa du'a'u almalak khairun min du'aihim. Walikuwa wakijua watu wema waliotangulia kwamba anaitikia amin dua ile ni malaika, na anayekuombea kheri ile wewe sasa ni malaika, na wakijua kwamba dua ya malaika ni bora kwa wao kuliko dua zao. Dua ya malaika ni bora kuliko dua zao. Kwa hivyo akitaka haja kwa Allah subhanahu wa ta'ala humuombee ndugu yake, ya Rab, mjalie ndugu yangu watoto wake wawe watoto wema. Allahumma aslih dhurriyatahu, Mwenyezi Mungu msulihishie watoto wake wawe watoto wema. Malaika husema amin walaka bimithli, na wewe watoto wako wawe wema. Allahumma wafiqhu, ya Rabbi muwafikie ndugu yangu fulani. Allahumma shfi fulani, ukawa wamwombea ndugu yako kheri yoyote, malaika huitikia amin, kisha malaika hukuombea na wewe. Ndivyo walivyokuwa watu wema, wakitaka haja kwa Allah subhanahu wa ta'ala huombea ndugu zao Waislamu, ili malaika akisema amin na malaika akuombee wewe, na dua yao bila shaka ni bora kuliko yao. Fakanu yasaluna Allah azza wa jal, wakawa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa haja za ndugu zao Waislamu. Ndio akasema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wa kana ba'dhu salaf idha arada an yas'ala Allah haja an yad'u li nafsi da'a li akhihi almuslim. Watu wema walikuwa wanapotaka kujiombea nafsi zao, ataka kujiombea kheri, basi ile dua humuombea ndugu yake kheri. Tilka da'wa, ile ile dua, liannaha tustajabu wa yahsulu lahu mithluha, kwa sababu dua ile ni mustajab, dua ile itakuwa kabul, kisha naye Allah atampa mfano wake. Anapotaka kheri kwa Allah, basi humchanganya ndugu yake, humuombea ndugu yake, ya Rabbi mpe fulani jambo fulani, ili malaika itikie amin, na wewe upewe kama mfano wa ile ulioliomba. Safwan bin Abdullah radhiallahu anhu siku moja alikwenda kwa Abu Darda radhiallahu anhu nyumbani kwake. Alipofika Abu Darda hayuko, akampata Ummu Darda radhiallahu anha. Ummu Darda akamwambia Safwan, aturidu alhajj hadha alam, je, mwaka huu una nia kwenda kuhiji? Umekusudia kuhiji mwaka huu? Qala naam. Safwan akasema ndiyo, nitakwenda kuhiji insha Allah. Qalat, mwanamke akamwambia Abu Darda, fad'u Allah lana khaira, basi kama umekusudia kwenda hija, Tuombee na sisi kheri, kwa sababu nilimsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema da'watul mar'i almuslim li akhihi bi dhahri alghaibi mustajaba inda ra'sihi malakun muwakkal bih yaqul amin wa laka bimithlihi. Ummu Darda akamwambia, ukienda basi tuombee na sisi kheri, kwa sababu nilimsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema dua ya Muislam kwa ndugu yake Muislam kwa njia bidhahari alghaibi, kwa njia ambayo kwamba yeye hajui, wamuombea, mustajaba, dua hiyo ni kabuli. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Ummu Darda, amwambia Safwan, inda ra'sihi malak, kwenye kichwa chake mtu huyo kuna malaika muwakkal bih, ameakilishwa kwa kazi hiyo tu. Allah subhanahu wa ta'ala ana malaika amemweka kwa kazi hiyo, kazi yake ni kuitikia dua, au kazi zao ni kuitikia dua pale Waislamu wanapoombea khair ndugu zao. Kisha malaika huyo humwambia Allah, walaka bimithli, na yeye Allah mpe kama alivyoomba. Umemwombea ndugu yako shifa, umemwombea ndugu yako tawfiq, umemwombea ndugu yako Allah mrahamu, Allah amsamehe. Basi Allah subhanahu wa ta'ala, malaika anaposema amin, na malaika amwambia Rabbi, na yeye pia msamehe katika madhambi yake. Ndugu zangu Waislamu, idha dhaqat bika alhaya, utakapokuwa una maisha ya dhiki, wa asabaka shay'un min alhammi walgham, na unapofikwa na kitu katika matatizo, katika nagham, mambo yamekubana, fas'alillaha subhanahu wa ta'ala, muombe Allah subhanahu wa ta'ala an yarfa'a alhamma walghamma an ikhwanika almuslimin. Muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala amuondoshee ndugu yako Muislam, awaondoshee ndugu zako Waislamu shida na dhiki walizonazo. Mwenye dhiki ni wewe, mwenye shida ni wewe, hali imekuwa ngumu kwako wewe, maisha yamekubana, basi wewe muombee ndugu zako Waislamu walio na matatizo kama yako, walio na dhiki na hali ngumu kama yako, ili Allah subhanahu wa ta'ala, ili malaika wa Allah aitikie amin, walaka bimithli, na wewe uondoshee matatizo uliokuwa nayo, na wewe ufunguliwe riziki yako, na wewe ufunguliwe biashara yako ulipomwombea ndugu yako Muislamu. Falmuslim ayuha alahibba, ndugu zangu Waislamu, yuhibbu alkhaira lilakharina kama yuhibbuhu linafsi. Muislamu kila siku ni mwenye kuwapendelea ndugu zake khairi, ni mwenye kuwapendelea ndugu zake mambo mazuri, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Huwezi kuwa na imani, imani yako haijakamilika, hujakuwa mu'min wa kisawasawa mpaka uwapendelee ndugu zako kama unavyoipenda nafsi yako. Lile unalolipendelea bila shaka ni zuri, pendelee ndugu yako Muislamu, na lile usilolipendelea kero na dhiki, basi pia ndugu yako Muislamu usimpendelee. Wa min mahabbati linsan, na miongoni mwa mapenzi ya kumpenda ndugu yako Muislam, addu'a lahu, ni kumwombea dua ndugu yako Muislam. Walihadha jaa qawlu Allahi azza wa jal, qala Allahu ta'ala, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Athari iliyokuja hii, wale waliokuja baada yao walikumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Baadhi ya Waislamu dua hii husema sabaquna bil iman, bado hujaikamilisha maana yake. Sabaquna, ili uombee ndugu zako wote, si sabaquna bil iman. Wakimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, tusamehe sisi na ndugu zetu waliotangulia katika iman, wala taj'al fi qulubina ghil, wala usifanye kwenye nyoyo zetu na vifundo na hikdi kwa wale ndugu zetu walioamini. Ghillan lilladhina amanu, kwa ndugu zetu wale walioamini. Rabbana, e Mola wetu, innaka raufur rahim, hakika wewe ni mpole na wewe ni mwingi wa huruma. Hivi nilivyokuja ndugu yangu Muislam, kwamba katika kumpendelea ndugu yako kheri, muombe dua. Faddu'a lilmu'minin, dua kwa Waislamu kulluhum sifatun lilmuwahhidin, hii ni sifa ya wenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Fahum yad'una likulli almuslimin, wao wanaombea Waislamu wote. Wallahu azza wa jalla amara nabiyahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi an yad'u bil mu'minina wa yastaghfir lahum. Allah subhanahu wa ta'ala amemuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Awaombee dua Waislam, awatakie istighfari Waislam, pale aliposema Allah kwenye Quran, wastaghfir lidhambika walilmu'minina walmu'minat. Allah akaanza kumwambia kwanza omba istighfar, omba msamaha kwa dhambi zako, walilmu'minin, kisha na Waislamu wa kiume, walmu'minati, na waumini wa kike, waumini wa kike na wa kiume. Baada ya kwamba wewe kwanza jiombee, leta istighfar, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha pale pale na waumini wa kiume na waumini wa kike. Waqala Allahu azza wa jalla ikhbaran an Ibrahim, na Allah subhanahu wa ta'ala yuatupa habari ya Nabii Allah Ibrahim pale aliposema rabbana ighfir li waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab. Ibrahim alayhi salam kwanza alianza kujiombea nafsi yake. Tizame vizuri aya hii. Kisha akawaombea walio karibu naye. Hakuna walio karibu nao kama wazazi wako. Hawa ndio walio karibu naye. Waliposema rabbana ighfir li, kwanza nisamehe mimi, waliwalidayya, akawataja na wazazi wake wawili, ndio watu walio karibu zaidi kwako wewe. Ukishakujiombea wewe, akawataja wazazi wake, kisha akasema na waumini wote, yauma yaqumul hisab. Akaanza yeye, akaanza kuombea walio karibu naye wazazi wake, kisha akawachanganya na Waislamu wote na waumini siku ambayo kwamba hisabu itasimama. Nabii Allah Nuh alisema nini? Rabbi ighfir li waliwalidayya waliman dakhala baitiya mu'minan walilmu'minina walmu'minat. Na yeye pia alianza kuomba, kujiombea yeye kwamba ya Rabbi nisamehe mimi, kisha akachanganya nani? Wazazi. Akawaleta wazazi, ndio watu walioko karibu, kisha na atakaingia katika nyumba yangu akiwa hali ni mu'min, na Waislamu wa kiume na Waislamu wa kike. Hizi ndizo athar au kuombea, kujiombea wewe na kuombea ndugu zako Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, inna dua, hakika hii dua lilmuslimina silahun adhim, silaha kubwa kwa Waislamu. Jambo la kwanza, yufidu akhaka wa yufiduk, kwamba kwanza dua inakupa faida wewe, inampa faida ndugu yako na inakupa faida wewe. Pale unaposema Allahumma ighfir li fulan, ya Rab msamehe fulan, Allahumma shfi fulan, ya Rabbi mpoze fulan, basi pale malaika husema amin, kabul, yule unayemwombea apowe, na wewe pia Allah subhanahu wa ta'ala naye akupoze, au kama ni msamaha naye Allah akusamehe. Fahuwa hablu, hii ni kamba ambayo kwamba alwuddi baina ikhwanik, ni kamba ya mapenzi kati ya ndugu zetu wote Waislamu. Wa hadha dua, lakini dua hii ndugu zangu Waislamu, la tantuju illa min shakhsin safa qalbuhu min alahqadi waldhaghain. Dua hii haileti natija, huwezi kupata natija ya dua hii mpaka kwa mtu ambaye kwamba mtu huyu ambaye safa qalbu, moyo wake ni msafi, hauna vifundo, hauna chuki, hauna hasad. Usiwe na chuki na ndugu zako Waislamu, usiwe na vitimbi na hikdi na ndugu zako, kisha ukaomba dua ukaona na wewe utapewa bimithli. Mpaka iwe safa qalbu, moyo wako ni msafi, kama alivyokuwa watu wema waliotangulia. Watu wema waliotangulia, mtu alikuwa kabla hajalala usiku yuwafanya hisabu zake, yuwasamehe kila mtu, na kama ni wasia yuwaacha wasia wake, na yuwasamehe kila mtu. Akienda au akiondoka duniani, basi awe katika hali nzuri kwenye moyo ulio safi. Bi anna dua lilmuslim bidhahri alghaib yadullu annahu mutamayyizun. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, asema katika dua, wala shakka bi anna ad-du'a lilmuslim bidhahri alghaib yadullu annahu mutamayyizun an ghairihi, wala hakuna shaka kwamba dua ukimwombea ndugu yako Muislam bidhahri alghaib, hajui kama wewe wamwombea dua, wamwombea khair, basi huyu mutamayizun ni mtu waweza kumpambanua na watu wengine. Huu ni mtu special kabisa, kwa sababu ana nini? Ana ablagh al-ikhlas, ikhlas yake iko kileleni, kwamba aweza kumwombea ndugu yake dua na yeye hajui. Fi annahu yuhibbu husul, kwamba yeye wapenda kheri imfikie ndugu yake Muislam kama anavyopenda kheri imfikie yeye, kwa kufuata maamrisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema hatoamini mmoja wenu mpaka awapende ndugu zake kama anavyopenda nafsi yake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimuhusia Abu Huraira radhiallahu anhu, akamwambia, ya Aba Huraira, kun kani'an takun ashkara nnas, kuwa mwenye kukinai, kuwa mwenye kutosheka, Takun ashkara nas, utakuwa mwenye kushukuriwa katika watu. Kule kutosheka na kukinai na kusema alhamdulillah, na kutojidhalilisha mbele ya viumbe, na kukata matarajio yako mbele ya viumbe ukayaweka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni sababu tu mwanadamu, lakini Allah ndiye mwenye kuendesha. Ukafika hali ukamweka kiumbe katika jambo ambalo kwamba si sifa yake, sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba bila wewe siishi. Allahu akbar, bila wewe sioni faida ya maisha haya. Hakutanguliza Allah subhanahu wa ta'ala, akamweka mwanadamu tu ambaye anakula kama yeye, anaenda haja kama yeye, kwamba huu ndiye mwenye maisha ya uhai yako, huu ndiye mwenye uhai wako. Ukaanza kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala, badili kumwambia baada ya kumtegemea Allah kisha nakutegemea wewe. Hivi ndio muumini ataka naseme baada ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini humuondoshe Allah subhanahu wa ta'ala kwenye sifa ambayo kwamba ukampa mwanadamu. Kwa hivyo ukaifuata amri hii. Ndio Abu Huraira akaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kun kani'an takun ashkara nas, kuwa mwenye kukinai utakuwa mwenye kushukuriwa katika watu. Kisha akamwambia wahibba linnas, wapende watu kama unavyoipenda nafsi yako, takun mu'minan, utakuwa mu'min wa kisawasawa. Yale unayoyapenda kwenye nafsi yako basi wapendelee ndugu zako Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, yatakana kila Muislamu an yahrisa ala an yad'u, tufanye pupa ya kufanya dua kwa ndugu zetu Waislamu, tena umuman wa khususan. Dua hii kwa pamoja kuombea ndugu zako Waislamu na kuwataja kwa majina hususan fulani fulani. Ukasema Allahumma a'izza al-islam wal muslimin, umewachanganya. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina, umechanganya, ni umuman. Kisha ukasema ya Rabbi msamehe fulani, ya Rabbi msamehe mtu fulani, ukamtaja jina hasa. Hii ni kwa pamoja na hususan, kama alivyosema maneno haya Abu Darda, imepokelewa kwa Abu Darda radhiallahu anhu asema, wallahi inni la ad'u li 70 rajulin min ikhwani fi sujudi usammihim wahidan wahida. Abu Darda asema mimi wallahi nilikuwa nikiwataja ndugu zangu Waislamu watu 70 kwa majina yao, ya Rabbi fulani mkidhie haja yake, ya Rabbi fulani mfanyie sahali mambo yake, ya Rabbi fulani mpe afya ya kudumu, ya Rabbi fulani mfanyie sahali, mfungulie baraka na riziki ya biashara zake, akiwataja kwa majina kwenye sala anaposujudu. Kwa hivyo ukaomba dua umuman kwa watu wa pamoja, wa hususan na ukawahusisha watu fulani. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'dhiman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa faida tunazozipata katika hadithi hii, faida ya kwanza, anna dhalika min asbabi ijabati duaihi li nafsi. Ukimwombea ndugu yako Muislamu kwamba hiyo ni sababu ya kutakabaliwa dua yako nafsi yako, yani lile unalolitaka kwenye nafsi yako ndio miongoni mwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kukupa kupitia kwa malaika wakimwambia ya Rabbi mpe mfano wake. Faida pili, almalaku yu'minu ala hadha ad-du'a, anaitikia amin, tusisahau ni malaika. Wewe waomba, lakini unasema ya Rabbi taqabbal dua ya mja wako, ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu, wa yahsulu li akhika aidan ma da'awta lahu, pia inamfikia ndugu yako kheri ile uliomwombea. Ni miongoni mwa ihsan umemfanyia ndugu yako Muislamu, kule kumwombea dua ni miongoni mwa ihsan na kheri umemfanyia ndugu yako Muislamu. Faida nyingine, wa annahu ablaghu fil ikhlas, kwamba ukimwombea mtu dua na yeye hajui, bidhahari lghaib, ima kwa kumtaja au kwa kuwaombea kwa pamoja, hii inaonyesha kwamba wewe umefika katika kilele cha ikhlas ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, ma a'zama al-farqa baina man nama wa a'yunu an-nasi sahiratan tad'u lahu wa huwa na'imun wa baina man nama wa a'yunu an-nasi sahiratan tad'u alayhi. Ni tofauti kubwa iliyoje kwa yule ambaye kwamba amelala na macho ya watu yako macho yanamwombea dua. Yeye kalala, lakini kuna Waislamu usiku wamesali, wanasali au wanafanya ibada, wanamuombea yeye dua. Na ni tofauti kubwa iliyoje Kwa yule ambaye kwamba amelala na macho ya watu wamekesha katika ibada, tad'u alayhi, wanamwapiza, wanamtakia mabaya, wanamwombea mabaya. Wale wamekesha, tad'u lahu, wanamwombea kheri ndugu yao Muislamu. Wewe umelala, lakini watu wanakukumbuka katika dua, wanakutaja katika dua. Na huyu amelala, lakini watu wanamwapiza katika maombi yake. Bila shaka ni tofauti kubwa sana. Haya ni maneno ya Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ni sunna wengi tumeigura na tumeiacha, sunna ya kuomba dua, kumwombea ndugu yako Muislam dua bidhahri al-ghaib. Yeye hajui faida utakayopata, na wewe wajiombea nafsi yako. Kule kumwombea na wewe wajiombea, walaka bimithli, na wewe Allah akupe mfano wale unayoombea. Thumma sallu ala ma amarakum bis salatu wassalamu alayhi, faqala ta'ala inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin warham mautana wa mauta jami'i al-muslimin. Allahumma arham mautana wa mauta jami'i al-muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa matu ala dhalik. Allahumma akrimna wa la tuhinna wa'tina wa la tahrimna wazidna wa la tanqusna warhamna wa la tu'adhibna. Allahumma astir uyubana waghfir dhunubana وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين ونصف قرب المقروبين وقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم.